Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho. Yeah. Mchezo wa kesho utakuwa mgumu kwa sababu tunawajua KMC, so ni timu ambayo sio dhaifu japokuwa yapo mkiani, lakini haiwezi kuja kuwa dhaifu, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhusiana kwa yale ambayo mwalimu ametuelekeza ili kuweza kuyafanyia kazi kwa hiyo kupata matokeo. Asante. Sisi kama wachezaji nadhani tumekuwa tukizungumza kila siku pamoja na mwalimu kwa sababu mwalimu mashindano yote yanauchukulia kwa ukubwa ule ule, kwa sababu mashindano ya CAF yashapita. Kwa hiyo sasa tunaangalia ligi kuu na tumeelekeza nguvu zote huko. Kwa hiyo kama mwalimu yeye anatumia muda mwingi kutuambia wachezaji kwamba kila mechi kwetu sisi tunatakiwa tushinde, kwa sababu ukituangalia kwenye table hatupo sehemu nzuri, japokuwa bado tuna michezo, lakini mwalimu amekuwa akituasa kwamba kila mchezo lazima tushinde ili kuweza kufika nafasi za juu zaidi. Sisi kama wachezaji ambao tumesalia, jukumu letu ni kuweza kuipambania klabu. Kwa hiyo tunawaombea na wenzetu ambao wamepata majeruhi waweze kurecover na waweze kurudi kwa uharaka. Na kwanza nipende kuwashukuru mashabiki wetu kwa kuendelea kutuunga mkono katika mechi zilizopita, lakini pia ningependa kuwakaribisha katika mchezo wetu wa kesho. Mchezo wa kesho ni muhimu sana, kwa hiyo tunahitaji support yetu, tunaomba waweze kufika kwa wingi, waweze kuja kutupa support.
Good morning. Yeah, obviously we excited to be back playing league matches again after our CAF Champion League matches. So we're back sort of in training and in preparation for what is an important match for us tomorrow evening. Every single league game is important for us. We are behind in schedule in terms of matches played, so it's important for us to ensure that we keep close to the top of the table by getting maximum points tomorrow. We respect all our opponents and we know that there's no easy match in the league, but the players have shown great commitment. I think the team is growing match to match. We're getting stronger. And some of the performances of late, I think if we can continue to build on those performances, we've laid a good foundation. I think it's important for us to continue just growing as a team. A lot of our new players have now integrated nicely. I think we're starting to build some momentum after some tough Champions League matches, but looking forward to the league match tomorrow.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Yeah, I think the important part is for us as a team is our intensity that we want to be playing our matches regardless of the competition. I think if we want to be successful, part of us as a team and a football club to achieve success, we have certain identity that we want to be showing as a team, and one of them is play with intensity, regardless of the opposition, regardless of the competition. So all four matches have a certain element of intensity to be successful in matches we have to come with the right attitude, the right intensity, and obviously executing our tactical game plan. Yeah, I think it's something that we're working on. Final third play, creating opportunities, taking opportunities, I think is important for any team to be successful. We all know in football you have to score goals to win matches. So I do believe that we are starting to show that ability to be creating the opportunities. It's just about belief, confidence in the final third. And if you do have the opportunity to take the shot on, we encourage the players to do so. But we do believe that more and more, some of the players that we brought in are really creative type of players, players that can unlock defenses. And it's all about creating those opportunities, but ultimately you've got to take the opportunities when they are presented to you. Yes, unfortunately, as we all know, Nangu picked up a serious injury. So the latest I have is that the club are sending him to have surgery. And that hasn't been done yet, but is imminent. So once I have an update on that, then I can be able to give you. But he will be going for surgery to repair the Achilles tendon.
And Suleiman Yakub, you're speaking about, yes, he's a